Cheusi, Cheusi. What happened? Why are you here? Nini kimetokea? Kwani jana nililewa sana? Mbona nilikuwa?
Bosi wangu, kama una kumbukumbu vizuri bosi wangu, jana wakati tunatoka kule katika kupiga vitu mvinyo, wewe ukaniambia je, oh Cheusi, mimi siwezi kulala wapi? Chumbani kwangu kuna nini? Kuna mende, umemwona mende. Nikasema sio mbaya, mimi Cheusi wa watu, acha nikulete wapi chumbani kwangu. Ukasema unahitaji kuja kulala karibu yangu mimi. Nikaona bosi wangu, tulale hapa, mimi nilale hapa. Ah, shida yote ile endelea bosi wangu.
No way, no way. Kwa nini hata hujanipeleka chumbani kwangu kulala? Kwa nini kuniacha kwenye chumba changu? Niko kwenye chumba cha mfanyakazi. Get out of here! Get out of here! Get out of here! What is this? What is this? What is this?
Natoka bosi.
What is this? God, what happening in my life? Nini natokea kwenye maisha yangu sasa hivi? Why? What is this?
Kumbe we ganda la ndizi. Oh.
Ya Mungu, roho yangu inaniuma sana mimi. Naumia, naumia. Mimi sio kuzimia, mimi kuzimia. Kweli. Ni mwana ibilisi. Ah, ya Mungu ya. Ah, ya Mungu, plani A ilishafeli. Si nipige plani gani B? Mtoto sasa hivi wa kwangu, huyu wa kwangu. Ni mimi tu ndo nimebakia. Wa kwangu huyu. Ah, ya Mungu. Nipaka jasho nanitoka. Mimi sio kufeli vitu vidogo kama hivyo. Wewe vipi wewe? Eh? Mbona kuja kwa watu unafika unasimama simama kama mlingoti? Eh? Au ndio wenyewe wachawi wenyewe ndio kuanga jua lote ile. Eh? Mnasubiri subiri tulale ndio mje kuanga. Nini shida? Ah. Changanya.
Sasa wewe, yaani badala tufike tusalimiane unaanza mambo ya makelele, ndo nini sasa?
Unasemaje? Kutoka hujasalimiwa au mpaka nikusalimie mimi? Salamu yangu mimi ni pumzi. Salamu yangu mimi nakupa hela. Salamu yangu mimi nakufanyia kitu gani wewe mpaka nikusalimie? Nikusalimie kitu gani? Kwanza wewe nani kwanza unakuja unamsimamia mtu? Ah, unachanganya tu na wewe. Eh bwana, toka zako hapa bana wewe. Ah.
Basi sawa, tumwepushe shetani. Mimi nimekuja hapa kumuulizia shemu basi.
Shemu hiyo vipi? Yaani shemu wa wapi? Mbona sijakuelewa elewa. Shemu gani huyo? Unamuongelea shemu gani?
Si shemu wangu, mke wa buraza wangu.
Mke wa blaza wako? Mke wa blaza wako nani? Nani mke wa blaza wako wewe? Eh? Humu ndani ninavyokuambia naishi mwanaume peke yangu. Humu ndani kuna wanawake tupu. Sasa wewe shemeji gani unamungulia wewe? Mdogo wako wa blaza wako nani? Nani huyo blaza wako?
Naona wewe unielewi. Yule kuboja geke shemu ale hale.
Ah, kwa hiyo unaanza kuniongelea mimi Kibantu, si ndio? Unaanza kuniongelea mimi Kibantu. Umenisomesha wewe? Eh? Au wewe shule nilikuuliza mimi na elimu gani? Unaanza kuniongelea Kibantu ndio maana yake nini? Unaongea mambo ya Kiingereza kwangu. Wewe
Sasa acha nikuoneshe umwamba. Yaani kwa bula zangu ni kwangu. Sasa mimi naingia humu ndani kumwangalia shemu.
Wewe unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Humu ndani hauruhusiwi kuingia. Nimeruhusiwa kuingia ni mimi peke yangu. Wewe hujulikani. Kwanza umetoka wapi bana? Mambo ya changanya akili yangu. Ah!
Nitakutandika likofi wewe. Naomba unipishe.
Huyu hapo. Wewe unaweza kupiga kamanda? Kamanda, wewe unapigana nini wewe? Labda jeshi hiyo siku hiyo nimefukuzwa kazi na mimi ndio nitakuwa mmoja wao kufukuzwa kazi na nitashika bendera nikiamini nikimaanisha kwamba nimefukuzwa kazi. Sio wewe kunipiga mimi. Wewe unipiga mimi? Wewe au ni ndani mdogo bora nikusambaratisha hicho kichwa chako ndio unajua kama niko serious. Wewe unaweza kupiga kamanda wewe? Kamanda. Eh, hebu ndio zako bana hapo wewe.
Haya bana, acha tu yaishe basi. Acha mimi niondoke zangu. Ila tu nikwambie kitu kimoja. Nikija kumpigia buraza simu, Unafukuzwa kazi. Nakwambia.
Wewe nenda kamzoma baba zako. Wewe baba zako ni nani? Mimi siwezi kufukuza kazi kizembe kama mnavyofikiria nyinyi. Mimi ndo baba mjengo, nimebakia mimi baba mjengo, na mimi ndo kwa mwanzo na mwisho. Mimi ndo final say in the English, wazungu wanakwambia hivyo. Wachukuliaje? Ah. Ah. Tilia mkosi tu mda ule, tilia mkosi. Ndio wachawi wenyewe nyie. Ah. Haiwezekani. Wewe nenda bwana unakokwenda bwana. Kamwambia hata blaza wako si blaza wako nani? Nimemkataa, nimemkataa kijanja. Kijanja hii. Allah. Ndio Cheusi Media bwana.
Mugambo wanaluka na kukanyagana, watu wamezi baba wanaluka kijaba. Mugambo wanaluka na kukanyagana. Mugambo wanaluka na kukanyagana, watu wamezi baba wanaluka kijaba. Mugambo wanaluka na kukanyagana. Ah, baba yake. Sema leo inabidi nihakikishe nipate mchongo nikaupige leo huko kote. Kuishi bila hela nao jaa udharau. Unaona unakaa bila hela na kwa kero. Tena kwa sio ujanja na kwa ushamba. Utakuta muda mwingine mama mtu wetu anakuwa anateteaga dharau hao. Kama mwonyesha sinema tafadhali. Jamu ya misunjo kibao na kijichanganya misunjo tena kibao, yani mwezi mzima misunjo tu. Sio kucheka, sio tuchekeshe.
Kumbe uko hapa. Sasa mbona tangu uondoke hujarudi tena nyumbani?
Unajua mwanangu miausho sana. Wewe miausho kinoma yani. Na ndio maana usiku nimekunyamazia. Yaani nimekunyamazia kwa sababu tayari ni senti harusi kibao. Wewe unajua kabisa upambanaji wangu wenyewe hivi wa mashaka. Muda mwingine mpaka nikabe niibe misanga kibao. Bado wewe unaita masuala mapenzi umalaya kibao. Yaani mimi unaleta mwanaume nyumbani wakati mwingine anafanya oh eti fulani fulani ananiita sisi nikaona naye si hivi na hivi. Eh? Kumbe hamna chochote. Unaita wanaume nyumbani, wanavaa kijola. Yaani ili mradi mimi sijue sio maana yake. Yaani mimi nijue pale shoga yake anaingia naye ndani labda mtu wa vikoba, mtu wa kaita hela sio na nini. Kumbe unaenda kwa mapenzi ndani, sio maana yake.
Nakupenda sana tu sasa ona kama jana usiku umekataa tuzungumze chochote jamani, kweli.
Sikilize wewe, nisikilize. Mimi kama unanipenda usingeleta mwanaume ndani. Yaani mwanaume anavaa kijola, ndani amevaa boxer. Yaani tayari alikuja katika system ya mapenzi, afanye amalize aondoke kama mwanamke, si ndio? Hajaja hata na pesa, anasema labda nimemkamata labda namfokoa, hakuna chochote. Yaani tayari kwa yule ni mchongo wa ndani. Yaani wewe michongo yote unaijua, nishakuelekeza. Kamata ng'ombe, ukimwona ng'ombe anajaa, mkamate nipigie au niambie wa mume wangu kuna ng'ombe kajaa. Ipo hivi na hivi, mazingira yake yapo hivi na hivi. Hilo mboja niambia. Hilo mbona nimemkuta nyumbani kala kijola kama shoga yani kakaa pale. Hivi unajua lile tukio lilipotokea pale, mimi nimepoteza muda wangu kuja pale. Unajua nimepoteza vitu vingapi huko? Yaani nimeenda kufosi sehemu, nimepewa mali ya mtu, afu mali ya mtu yenyewe nimeenda kuibwaga sehemu. Huyo mchizi ananidai sio poa. Na yote nimefanya hivyo kwa sababu yako wewe. Yaani kipindi nachukua ile mali nimekaa nayo hivi nakuja kupata kolo yani ile mama mtu kule tayari anaingiza mwanaume ndani afu mwanaume mwenyewe amevaa kawa shoga. Nikawa siamini nikasema ah, ile tabia yake nairudia, nikasema ngoja niende. Nikaacha mali ya mtu chini nikaja kule. Nakuja kurudi kule mali hakuna. Kwa ile mali mpaka sasa hivi natakiwa 500,000. Alafu mimi sina hata mia. Muda wote unajua kabisa. Muda mwingine unajua unanichezeshaga. Wewe unapiga madili yako ya vikoba, bado pia unataka pesa kwangu mimi. Mimi na force hivyo kibishibishi madi mwanaume nibaki kusimama kama mwanaume nikuletee mali afu wewe mali uitaki unataka mapenzi. Unaelewa? Sasa wewe umeingiza hasara katika maisha yetu. Wewe ulikuwa unataka nikuletee vichenchi vichenchi mali ubadilishe mawigi. Sasa wewe umeyakosa yote. Sasa hivi unatumia pesa zako. Naomba fanya hivi. Force kwa watu wako vikoba au hata wa mabasha zako wamevaa nguo kama watoto wa kike hao, waambie akupe pesa imradi tukalipe ile deni. Nipate laki hizo nitakusamehe.
Sasa dadi, jamani, hiyo 500,000 mimi sasa hivi hapa nikiongea na mtu nitapewa hapa. Basi mpaka niongee na watu wa vikoba ndo anipe jamani. Eh? Kwa ndo tutakaa mpaka mimi nikipata 500,000 ndo nini?
Oya wewe, kama unanipenda kweli, nilichokwambia kinaeleweka. Hamna hata kitu ambacho kilichopinda pinda. Hamna kona wala nini, lula tu. Fosi 500,000 tulipe deni la watu. Kwa sababu mpaka sasa hivi hapa hata kuforce chochote mimi nashindwa katika maisha yangu. Kwa sababu hiyo sehemu lazima nilipe hiyo pesa ndio maisha mengine yaendelee. Sasa wewe utaishije katika maisha kama hayo? Weka force hivyo nitakusamehe.
Lakini dadi, wewe unajua kabisa mwezi uliopita tu tumechukua hela kwa ajili ya matatizo yako uliyoyafanya. Tumeenda kutatua. Sasa hivi tena tunakuazima, tunaazimaje na hela tujamaliza bado kulipa dadi jamani. Eh? Mimi natoa wapi hizo hela? Mbona unanifanyia hivyo? Tatizo unipende, mbona unanifanyia hivyo dadi jamani? Mimi nakupenda, nisamehe.
Baridi. Bonge la dada. Dada, dada. Mimi nataka sasampa. Sasa nataka pepempe. Unataka tutundu? Mimi nataka sasampa.
Hivi wewe Msumali, wewe una shida gani kwani wewe? Yaani una shida gani kwani mume wangu? Yaani sisi tulishakubaliana. Sigara unaacha, bange unaacha, uuni unaacha, pombe unaacha. Sasa hapo unafanya nini?
Mke wangu, kichwa kilikuwa kinanisumbua sana. Sasa nimeona kidogo ni boost akili ikae sawa mama yangu.
Yaani nahangaika, nafanya kila kitu ili mradi ubadilike. Lakini mwenzangu utamani kabisa kubadilika, kurudi yani katika njia ambayo mimi naitaka. Wewe una shida gani? Sasa nasemaje? Mimi naenda kujiandaa, nataka niende kazini. Viatu hivyo uvifute tena vitakate. Mjinga mmoja wewe usiotamani kubadilika, sijui shida yako nini wewe kaka. Wewe usipobadilika mimi siwezi kuishi na mwanamume ambaye hataki kubadilika. Ninachotaka mimi ni hiko hiko. Yaani humu ndani kama unakula bure, unavaa bure. Sheria ni hii sheria.
Moja. Moja.
Sasa ole wako usibadilike, mpuuzi mmoja wewe. Tena ufanye haraka hivyo viatu, maana ndo namalizia kuvaa mimi. Mpumbavu wewe, sijui ukoje, utamani kubadilika.
Hapa sasa inakuwaje? Kule nyumbani nimeshapaki mtu. Si bosi nimuombe ruksa, si atakubali. Mimi naye hatari, ni kafisi eh? Napiga miguu yote, nenda huku napata, nenda huku napata, vitu vingine navipaki sehemu. Mtoto akili yangu inaniwazisha sana, sitakuwa vipi? Sio mbaya, lakini sasa hivi saa 9.
Naam bosi.
Nakuomba ndani mara moja.
Ah, sawa, nakuja bosi wangu.
Okay, thank you.
Ah, sawa. Mtoto kakakubali au vipi? Eh? Cheusi mie. Cheusi mie. Haki ya mgeto balo yangu mie. Nachoka mie. Ah, kwa hapa nachofanya hapa. Napiga kwanza ndani, alafu tena naenda kupiga kule kwa yule niliyempaki nyumbani. Sio, umeelewa? Sasa hapa yaani bosi kama atakubali nizagamue na imani lazima atanipa hela, lazima, kwa sababu misho yangu mimi ya kibabe, misho yangu mimi ya tambape haingii. Yaani lazima nipate hela, lazima nipe hela. Eh, sasa hapa akinipa hela naenda kujenga. Nikijenga yule mwanamke niliyempaki nyumbani nampaki kwenye ile nyumba. Hapa nakuwa na wake kama watatu wanne. Haki ya Mungu, hapa ni mwenda kumzagamua. Usikaniita mie. Na maji yangu siweka sawa hapa nje.
Hey, kaka. Mimi ndo nakunja kona hapa nishafika. We vipi babu? We vipi? Eh? We vipi? Mapepe au?
Ah, sorry, sorry, sorry.
Sorry ya kiatu au? Wewe unakuja kunikaba mimi, wewe unanijua wewe. Na kwanza kwa nini unanikaba wewe? Wewe unataka nini kwangu?
Ah, mimi sio mwizi ila mimi nina shida.
Ah, wewe una shida gani?
Mimi nilikuwa nakaa kule oh, sorry. Mimi nilikuwa nakaa kule pia na nyumba kubwa tu mimi. Nilikuwa nakaa na mke wangu nikafumaniwa kule ndani. Nimefumaniwa nikakimbia mimi na taulo, nilikuwa na mjigi jigi dada wa kazi bro.
Sasa umefumaniwa ndo kufumaniwa kwako kuna husiana na kunikaba mimi? Yaani mimi unanikaba unataka nini kwangu mimi?
Okay, mimi nilikuwa nataka nguo kwa sababu nilikuwa nataka niende nyumbani. Alafu nikienda nyumbani hivi mamangu ataniuliza.
Ah, sasa wewe unataka nguo, unataka nguo za kwangu mimi au wewe si mwizi wewe?
Mimi sio mwizi, sija kukaba kikweli.
Oa wewe sikia. Tembea, tembea, toka. Toka babu oa. Alafu wewe umesikia, uliza mtaa huu wenzako wote mimi wananijua mimi mtu mbaya, nitakuvunja, nitakuua, ndugu zako waje kuchukua maiti mshamba wewe. Kimbia!
Wewe saa hizi
Nzuri vipi yangu?
salama,
Kwema. Kwema huko nyumbani?
salama, shikamoo.
Karibu.
Asante bwana mama, mimi nimekuja hapa na shida.
Shida.
Mimi mwanangu kuna matatizo ameyapata. Sasa nilikuwa na shida ya pesa. Kwa katika ile majina yangu mawili ya mchezo ninayocheza, jina hilo moja, hilo jina lingine utanipa hata mwishoni, kwa sababu nimepata shida hapa. Sasa nikaona hakuna sehemu ya kukimbilia zaidi ya kwako wewe mama. Sasa nilikuwa naomba unisaidie.
Sawa bwana, jana kuna mtu hapa akachukua hela zake za mchezo na leo sijakusanya. Kama sijakusanya ndio hivyo, na mwenzio naye kaja hivi leo tena asubuhi anataka hela, nimemwambia sina, sijakusanywa.
Sawa bwana mama, haina shida. Haina shida. Ikifika zamu yako nitakupa. Haya bwana mama, kwa heri.
Ah, karibu. Ikifika nitakuita.
Cheusi, unajua nimekaa na wewe kwa muda mrefu sana na tumeishi vizuri. Ulikuwa ukimfanyia Ufanyaji kazi wako ulikuwa ni mzuri sana. Unajua maisha yangu, unajua kwa undani toka naishi na mume wangu wa kwanza kule na mume wangu ambaye nilikuwa naishi naye sasa hivi, na hivi vitu vyote ambavyo vimejitokeza hapa. Kwa nilikuwa katika mazingira ya mawazo na kutafakari kwa kina, na naomba ile ambalo nitalizungumza lisikushtue sana. Unaelewa?
Sijali bosi, sijali bosi.
Mpaka sasa nimeamua kwamba mwanangu Rachel nampeleka boarding.
Yeah. Ni kweli lazima mpeleka boarding kwa sababu sijajua tena ili we uwe huru bosi wangu.
Let me talk. So nampeleka boarding na ningependa nikufahamishe kwamba naenda kukusimamisha kazi kuanzia sasa.